Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Sadaqa Allahul azim. Mauti ni kitu ambacho kwamba hakina haja ya kuelezwa, lakini ni kitu ambacho kwamba chahitaji sana kuelezwa. Na haini utaona ni dhiddani la yajtamiani, ni vitu viwili, hakitaki kuelezwa na chataka kuelezwa. Hakitaki kuelezwa kivipi? Kwa kuwa hakuna binadamu yoyote aliyomo kwenye dini yoyote ambaye hakubali kuna kufa. Hakuna binadamu yoyote aliyoko kwenye dini yoyote ambaye amewahi kupinga hakuna kufa, sababu ni kitu amekishuhudia. Chataka kuelezwa ni binadamu wengi kwa dini tofauti tofauti hawajiandalii na hichi kitu ambacho kwamba hawakipingi. Utaona katika Qur'ani wale waliokuwa hawamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kubwa lilikuwa zito, a idha mitna wa kunna turaban a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Ni kweli hivi sisi tukifa kuna na kufufuliwa? Kufa tukubali, lakini huku kufufuliwa sasa, wewe utuambia hapo hatuyaona alokufa akafufuka, ndio tatizo. Lakini sasa suala, sisi kama Waislamu ambao kwamba haikamiliki imani, katika nguzo za imani ni kuamini siku ya mwisho, antumina biyawmil akhir, ni kuamini siku ya mwisho. Kuamini siku ya mwisho ni vipi? Kuamini siku ya mwisho ni kwamba baada ya kufa kuna kufufuliwa. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja ile test iliyoko kwenye mauti. Ikiwa test yenyewe ni nzuri kwa maisha mazuri ulioishi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa, utapata test nzuri. Ikiwa uliishi utakavyo wewe, hukuishi atakavyo Mwenyezi Mungu uishi, utaonda testi mbaya. Kullu nafsi, hakuna nafsi ila huonda. Kisha akatwambia wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Malengo ya kufa, malengo ya kuondolewa duniani, malengo ya kuondeshwa haya mauti ni kwa ajili ya hili, mutekelezewe, mulipwe malipo yenu ya matendo yenu muloyafanya hapa duniani siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu akaelezea wenye kulipwa ni wapi ambao watapata malipo mazuri, akatwambia faman zuhziha anin nari, yoyote siku ya Kiyama atakaokuwa yeye malipo yake ni kuwekwa mbali na moto, kwa kuwa yeye alijiweka mbali na moto hapa duniani, aliishi kwa kujiweka mbali na moto. Kujiweka mbali na moto hapa duniani si kwa hukuingia jikoni, la, waweza kuwa wewe kazi yako ni ya jiko na ukawa wewe ndio mtu wa peponi, na waweza kuwa wewe kazi yako ni ya bustani na wewe ndio ukawa mtu wa pepo wa motoni. Na sallallahu salama wa afya. Matendo, kuna matendo yasababisha uwe ni mtu wa motoni. Ulikila haramu, ulikidhulumu, ulikinyanyasa, ulikuwa na kibri, Ulikipenda kuteta, ulikipenda kupokonya, ulikipenda kusengenya, ulipenda kutetesha. Sasa Mwenyezi Mungu atuwekea wazi, faman zuhziha anin nari, siku hiyo ya malipo, yule ambao kwamba yatakuwa malipo yake ni kuwekwa mbali na moto, wa udkhila aljannata, na akawa natija ya malipo yake ni kuingia peponi, faqad faz, hoyo peke yake ndo ambiwa afaa kuambiwa amefaulu. Yoyote ambaye kwamba kesho malipo yake itakuwa sikuingia peponi hajafaulu. Hata akatazamwa kwamba do ana maisha mazuri hapa au hoko. Si kila maisha wanayoishi watu hapa ndio maisha watakao kuyaishi hoko kwa hali ya kihapa, lakini waweza hapa hapa ukaishi maisha ya peponi. Mfano maisha ya peponi, Mwenyezi Mungu ametuelezea sifa za watu wa peponi, wanazana ma fi sudurihim min ghillin. Watu wa peponi Mwenyezi Mungu asema tumewatoa, hakuna chuki, hakuna weza kuwa na chuki akiwa peponi. Sasa mtu hapa aishi yeye hajajaliwa kuwa na chuki na mtu, huyo huishi peponi hapa kabla hajafa. Lakini wewe kila uulizwaye una chuki naye, kila uulizwaye una ugomvi naye, ule naye siku hizi amebadilika, mimi sisemi naye, ule siku hizi kidogo tunkosana kidogo. Ni maisha mazuri, lakini kumbe ni maisha mabaya. Na kuna maisha hapa ukiyaishi hayo hayo maisha ndiyo mazuri yatakuwa kwako siku hiyo ya Kiyama. Yoyote ule atakayekuishi chini ya taa ya Mwenyezi Mungu, hili Mungu alitaka yeye atalifuata, hili Mungu halitaki yeye ataliepuka. Hata kama mimi litanisaidia, maadamu halitonisaidia kesho akhira, sina haja nalo hapa duniani. Kwa hiyo sijaona kitu ambacho kwamba ni hakika lakini chafanana na shaka kama mauti. Kila mmoja ajua mauti ni hakika, lakini maisha anayoishi kama ana shaka nayo, kweli atakufa huyu? Matendo atendayo akubali kwamba kuna siku atakufa na kifa atakwenda kuhesabiwa kweli? Lau mtu akawa ana yakini, mimi kila nilifanyalo nitakwenda kuhesabiwa, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dogo na kubwa Mwenyezi Mungu yaliandika, na haliandiki kwamba ni rekodi tu yawekwa kisha itatupwa. La, nahnu sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu asema tutawaandikia kila kitu, hata sati, hata kule kutembea kwako utaandikwa wewe ulikitembea kwa ajili ya nini, na kila kitu twakidhibiti katika kitabu ambacho nafsika al-yawma alayka hasiba, soma wewe mwenyewe, na hakuna ero wala era, sijui ndo yaitwaje hiyo. Hakuna era system wala hakuna kitakachokuingia si chako, seme jina limekosewa, ilikuwa jina la fulani imeenda makosa. La, twajiandikia wenyewe na tutakwenda kujisomea sisi wenyewe. Sawa ulisoma, sawa hukusoma hapa duniani, ile kitabu cha kila mtu, kila mtu atajua kukisoma kwa lugha gani, utajua wewe na Mwenyezi Mungu. Naam, Mbarak Awadh, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, Mwenyezi Mungu amtakabalie mema yake. Alipata mitihani akawa mgonjwa, inshallah iwe ni kumfutia madhambi haya maradhi. Leo ameenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi sote tutakwenda. Analolitarajia kubwa ni dua zetu tuliokuwa hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mal mayitu illa kalghariq, maiti mfano wake ni kama mtu alozama. Alozama ahitajia mtu kufanya nini? Kumuokoa. Umuokoe kwa kumuombea Mungu, umuokoe kwa kumtolea sadaka, umuokoe kwa kumsamehe. Lakini ningependa kutanabahisha nukta hapa. Ndugu yangu Haitham, yeye ametukua dhamana yoyote iliyokuwa kwa huyu mjombake, yeye uko tayari. Na kama kuna mtu amewahi kukosewa kikawaida ya ubinadamu, aomba amsamehe ili apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ama dhamana nyingine ya kimali ya kinini, yeye yuko tayari. Lakini napenda jamanini, kwa sote imekuja ni wakati ni muhimu niitanabahisha.
Mara nyingi watu hutukuliana dhamana bila kujua yule mtukulia dhamana alikuwa ana deni aina gani. Tuweni makini wakati tunapotukua dhamana. Kubali, ima useme mimi nimetukua dhamana ikiwa ni pesa, kama na ardhi amemjepea mtu amemnyakulia. Simzungumzii marehemu, mimi nazungumzia in general, simzungumzii marehemu. Marehemu mimi maisha yake hata siyajui, lakini tutanabahishane sisi tuliokuwa hai. Haya ndiyo muhimu. Sasa tuweni hakika wakati unapopiga kifua kwenye janaeza, sasa ndugu yangu amekufa, yoyote mwenye nini, mimi nimetukua dhamana ya ndugu yangu, babangu, jua ile dhamana unaitukua ni dhamana kiasi gani. Leo umekubali kuitukua, wakija wenye dhamana, kuna watu wameishi kwa kuaminiana, wameshibana. Mimi na ndugu yangu Faisal huyu, urongo, nimwendee Faisal, nina shida ya 10,000. Faisal na mwanangu uko hospitali, amepandishwa, daktari amekataa kumtibu, wataka 10,000 na mimi sina chochote. Urongo, Faisal hatonambia ngoja tuete karatasi tuandike, atatoa tu, kwa kuwa tumeshibana mimi na yeye. Kesho wewe unaambia mimi kama hakuna maandishi bwana, mimi silipi. Ujue dhamana umeitukua, umeikataa wewe. Ni afadhali wewe ukubali kulipa, kesho utakwenda kumdai yeye. Lakini wewe dhamana umeitukua, ujue ile dhamana ni yako, imekugandama wewe. Na hii dhamana ya pesa. Kama kuna dhamana ya ardhi, amemruka mtu mwenzako ardhi, amewanyang'anya community ardhi, situkue jukumu ukamwondoshea mwenzako jukumu ukalitweka wewe. Jua ni dhamana gani kabla hatujasema, na tufuatilie, tukubali kwa roho safi. Mtu amekujia, mwatie yeye na Mungu. Bwana mimi mzee wako, bwana mimi ndugu yako, bwana mimi mtoto wako, niliwahi kumkopesha 2,000 siku moja kwa haraka haraka, sema niletee uthibitisho. Sina uthibitisho. Wataka lipa, hutaki, tutakwenda kupambana na wewe kiama. Wewe si umesema umeitukua dhamana yake, utakwenda kupambana na yeye. Wala Mungu hatokwambia ilikuwa hana uthibitisho. Si wewe umetukua dhamana, kubali. Kwa hiyo tukitukua dhamana, tulijue neno la maana ya dhamana, kwamba ni kweli tumekubali kuitukua ile dhamana. Ni dhamana aina gani? Ielewe kabla ya kuikubali na kabla ya kutangaza. Hutokea mara nyingi kwenye janaiza watu kupiga kuwa na shahama, kupiga kifua, mimi mdhamini kilolote, sisi tumedhamini. Kweli umedhamini au wasema tu mbele ya watu? Walitukua jukumu mbele ya Mungu. Shauri yako kama alikuwa mkutaka kuonesha kwamba wewe haswa marhumu akawa na watoto wadogo, kutaka kuwapumbaza wale wenye watoto waone kwamba ami yao uko sawasawa, kaka yake uko sawasawa. La, kuwa sawasawa kisawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu katika masala ya utukuaji wa dhamana. Mwenyezi Mungu yeye atamrahamu, amfutie madhambi yake, amtakabalie mema yake, na sisi ikifikia wakati Mungu atatupa husnul khatima na atutoe duniani bila ya deni la mali wala deni la kumkosea mtu wala kumdhulumu mtu, insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.